Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Karibu sana kwenye Wanawake Live jamani. Leo ndani ya nyumba tunaye Superwoman, mwanamke ambaye ni mpambanaji kweli kweli. Wengi tumemuona, tumeshuhudia vitu vingi ambavyo amepitia kwa sababu ni superstar, tunavifahamu. Lakini bado tumeendelea kumuona akisimama na amesimama imara. Na zaidi ya hapo yote 9, 10 sasa hivi ni habari ya mjini. Haya yote tutayajua zaidi kwa sababu leo amekubali kuja kushare mawili matatu na wakina mama wenzake, wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wanapitia changamoto za hapa na pale, au wanataka tu kutoka kimaisha. Lazima kuna neno watalipata litawatia nguvu nao wataweza kuendelea kusimama.
Diapers za HQ laini, haimchubui mtoto. Bidhaa hizi ni bora sana, unaona nyembamba hivi. Na mimi kama kawaida yangu nataka wale Tomaso waone. Nachukua haya ni maji, ni mengi. Sasa utatafuta. Na naweza kuendelea kuweka haya. Utatafuta, utakamua, uwezi.
Jamani, wewe dada Selina, kweli
Na ukitaka ndio, naomba tuongeze watu wajue kuwa inabeba kwa ubora. Unajua, naombea ndugu watazamaji, bure ya ghali. Ya kwetu kweli sio tunajisifia. Mnaona.
si tumeona maji tuliyoyabeba.
Tunaendelea kuweka maji glasi nzima, inaendelea kwenda. Mwisho itanywa mpaka itaona sasa nimekuwa mtoto atalemewa. Kwa hiyo siache mlemee mtoto. Kwa hiyo ukiona imeshajaa utatoa, utamvalisha nyingine, lakini inabeba kwa ubora. Kitu tunachojisifia haikurudishi unyevu. Utatafuta, tafuta, utakamua, labda uchane.
Kabisa kabisa. Jamani.
Mimi ni mama wa Kitanzania, nina wajukuu, napenda watoto wavae vitu vyenye ubora. Hao wengine ni wajukuu zangu, wavae vitu vyenye ubora.
Sawa kabisa, yaani sana.
Vina ubora sana. Hapa utalala hata usingizi hapa, huwezi kupata unyevu.
Haya, maji yamezidi kukauka.
Tumeweka maji kikombe kizima.
Yaani hii ni huduma, naiona zaidi ya huduma, sio biashara, kwa sababu kama unaweza ukatoa vitu ambavyo vina ubora wa kiwango hiki, basi haufanyi biashara, unaihudumia jamii.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pad, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Yes, sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherisho. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherisho, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama huko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Tunaanza show yetu ya Wanawake Live, na kama nilivyokuambia leo tunaye Superwoman ndani ya kipindi cha Wanawake Live, Lady Jaydee, Komando, jeshi la mtu mmoja, mpambanaji. Majina yake ni mengi, mimi mwenyewe kwake ni saluti. Anajiita Superwoman lakini yeye ni mara mia. Alright, lakini kama ilivyo katika Wanawake Live, ma Superwoman wanapokuja hapa ni kwa ajili ya kushare na sisi njia zao walizopita ili na sisi tuweze kupata moyo. Najua kwa namna moja au nyingine yupo ambaye leo atapata moyo atakaposikia JD ameanzia wapi, lakini na sasa hivi wengi tunafahamu mafanikio yake na mambo mengi kadha wa kadha. JD, karibu sana. Najua wengi sana wanakufahamu na wengi watakuwa wamefurahia wewe kujumuika nasi ndani ya Wanawake Live. Pengine tu kwa kuanzia na kwa ufupi sana, hebu tukumbushe mahali ambapo wewe umeanzia, licha ya kwamba leo tunakuona ukiwa kwenye mafanikio makubwa, lakini kidogo tu kwa ufupi, ni wapi ulipoanzia?
Hakuna kitu chochote ambacho ni kirahisi sana. Kila kazi au kila njia ya mafanikio ina mabonde hapo katikati. Lakini ukisema ukae na kufikiria mabonde, unaweza ukaogopa kufika mbele. Ni lazima ukubali kukabiliana na barabara yoyote ambayo unaweza kuipita ili kufikia mafanikio.
Siri ya mafanikio ni nini? Sasa hivi umependeza sana, yani kuliko kawaida.
Mafanikio hayana kanuni ya jinsi ya kusema mtu amefanikiwa vipi, lakini kila mmoja ana njia ambazo huwa anazitumia au anazifanya mpaka kufikia mafanikio. Kwa upande wangu mimi naweza kuzungumza kuwa nafanya kazi kwa kujituma na kwa moyo wote, Na ukizingatia kazi ninayoifanya ni kazi ambayo naipenda. Kwa hiyo najikuta kwamba natoa kila kitu changu, natoa nguvu zangu zote na moyo wangu wote kuifanya hiyo kazi. Na nina imani kabisa ndo sababu inayopelekea mimi kufanikiwa katika kazi ninayofanya.
Wewe ni mwanamuziki mkubwa sana nchini Tanzania na nje ya nchi pia, na wamekuja wanamuziki wengi wazuri wanaoimba vizuri sana, wanaojituma sana, lakini wewe bado umeendelea kusimama na umeufanya muziki kama biashara kwa upande wako. Nini ambacho unazingatia kuweza kuendelea kumaintain kuwa hapo ulipo na unazidi kupaa? Juzi umepata tuzo ya msanii bora wa kike wa nyumbani. Ya, nini ambacho kinakusaidia kuendelea kukaa hapo ulipo kwa upande wa wanamuziki, lakini pia kwa upande wa wanawake wengine ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali?
Muziki kwanza sio kitu rahisi sana kufanya, especially kwa mwanamke, kutokana na hali halisi ya jamii zetu za Kiafrika ambavyo zilikuwa zinachukulia mambo. Kwa sasa vitu vimebadilika. Wazazi wanaelewa kwa sababu wanaona ni kazi kama kazi nyingine ambazo zinaweza kumuongezea mtu kipato. Kwa hivyo nafikiri mimi sikutoka kwenye family ambayo watu walinizuia sana kufanya hiki ninachokifanya. Wapo baadhi ambao hawakuwa wanaelewa, lakini haikuwa kikwazo kikubwa sana kwa sababu wazazi wangu binafsi walikuwa wananiacha nifanye kitu ambacho naamini ni sahihi na kinaweza kuniletea mafanikio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilipata support ya kutosha kutoka kwa ndugu. Kitu kimoja ninachoweza kuzungumza ni kwamba unapofanya kitu ambacho unakipenda, unakifanya kwa ufasaha zaidi kuliko kufanya kitu ambacho unafanya tu kwa sababu huna kitu kingine cha kufanya. Kwa mfano unaweza kusema kuna kitu umekisomea au labda mimi napenda masuala ya kupika, lakini sina nafasi ya kufanya kazi kwenye restaurant. Ikanipelekea kuwa nikafanya kazi nyingine labda ya kuuza duka. Nitafanya kwa sababu sina namna ya kufanya kile kitu ninachokitaka, lakini ufanyaji wake utakuwa ni tofauti kama endapo nitapata nafasi ya kufanya kile kitu ambacho mimi nakipenda. Sasa muziki ni kitu ambacho nakipenda. Kiko kwenye moyo wangu, kiko kwenye damu, kiko kila mahali na sijioni kuwa kitu kingine zaidi ya muziki. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kuufanya na ufanya sasa kwa moyo wote.
Hii ni Wanawake Live, tuko ndani ya studio na Lady Jaydee, Superwoman, Commando, Jembe, jeshi la mtu mmoja. Leo namuongezea na majina kwa sababu mimi mwenyewe ni role model wangu. Yani mambo jinsi anavyopambana anani-inspire, na mimi napokutana na changamoto kuna watu nao waangalia ndio kama akina Lady Jaydee. Sasa katika siku za zilizopita, sio nyingi sana, lakini najua kwa sababu ni kioo cha jamii, wengi tumeshuhudia mapito aliyopita ya kimaisha, ya kifamilia. Yeye kama mwanamke aliyahendo vipi? Kwa sababu tunajua wako wanawake wengi ambao wanapitia changamoto na mwisho wa siku wengine wanaanguka, wengine wanakata tamaa. Kwa JD tunaona bado anang'ara, bado anashine. Sasa hivi amewaka kweli. Yuko hapa leo atatuambia ili na sisi tuweze kupata angalau mawili matatu namna ya kupambana na hizi changamoto za maisha, za ndoa na kadhalika. JD, kwa upande wa mambo ambayo umepitia hapa katikati, wako akina mama wengi wanakusikiliza na jamii kwa ujumla, vipi ulisimama? Maana wengi wanaanguka.
Mara nyingi naamini na watu wengi wanaamini kwamba unapokuwa umetoka kwenye mahusiano, unapokuwa ukiendelea kuyaongelea mara kwa mara na kwa muda mrefu, inaonekana kama bado hauja move on na bado uko kwenye situation ambayo inakuumiza. Hiyo inaweza kuwezekana kwa watu ambao ni watu wa kawaida, ambao hamna watu ambao wanawafahamu. Lakini maadamu inatokea kwa mtu kama mimi ambaye kila mtu anataka kusikia ni kitu gani kimetokea kwangu, inakuwa ni vitu ambavyo haviepukiki. Kwa hivyo unakuta hata kama sitaki kulizungumzia hilo jambo, lakini watu wanataka kujifunza na watu wanauliza kila siku. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakikwepeki. Kwa hivyo kabla sijaielezea, naomba kwanza ieleweke hivyo kwamba sio kwa sababu nataka tu niendelee kuielezea, lakini kwa sababu ni swali ambalo nakuwa naendelea kuulizwa, labda kwa sababu watu pia wanataka kujifunza kitu kutokana na nilichopitia, kwa sababu tu mimi ni mtu maarufu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio adhabu inayonikuta.
Yes, huo ndio umaarufu sasa.
Sasa kwenye ndoa vitu vingi huwa vinatokea, na kama ambavyo mtu yeyote anaweza akapatwa na matatizo kwenye ndoa yake, na mimi pia nilipatwa na matatizo. Na vitu vingi ambavyo wanawake huwa wanashindwa kuondoka kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambazo hazina afya Hazina afya tuseme. Ni kutokana na wao kutokujiamini binafsi. Kwanza sio jambo rahisi sana kama umekaa na mtu muda mrefu alafu uamue tu kwamba unaondoka. Ni kwamba kuna maisha ambayo mnakuwa tayari mmeshajenga hapo pamoja. Kwa hiyo unapoondoka ni kwamba unaenda kuanza maisha mapya. Kwa watu wengi lile swala la kwenda kuanza upya ndio huwa wanaliogopa.
Na ni gumu JD.
Wanaliogopa, lakini wanasahau furaha yao na wanasahau thamani ya utu na maisha yao. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kwamba sitaki kuendelea kukaa kwenye relationship ambayo haina faida kwangu na wala sina furaha nayo, kwa sababu tunaogopa kwenda kuanza maisha upya au naogopa mtu mwingine ataniangaliaje au atasema nini. Nilijipa kipaumbele kwanza mimi kama mimi. Nikaamua kujipenda, nikaamua kujiinua na nikasema naenda kuanza maisha yangu mapya mimi kama mimi. Kwa kitu kingine ambacho naona kabisa huwa kinawakwamisha watu wengi wanawake ni kwa sababu unakuta wanawake wengi wanakuwa wanawategemea wanaume zao kwenye kipato. Na naweza kutoa ushauri kwa akina mama na akina dada na wanawake, tusiwe sana ni watu wa kukaa na kusubiri kuletewa kila kitu. Lakini hata ukiwa na kitu kidogo, pesa si kila kitu, furaha ndio inayosababisha maisha yako uishi kwa amani. Kwa hivyo ikitokea saa ambayo unakuwa umeshindwana na mtu na huna furaha na hayo maisha, hata kama una kile kidogo chako ulichonacho utakuwa na furaha kuwa nacho zaidi kuliko kuwa sehemu ambayo kuna pesa na hauna raha yoyote. Lakini pia ukiwa ni mtu ambaye unaweza kufight na kusimama kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, si rahisi sana kunyanyasika na sio vigumu kwa wewe kuondoka na kwenda kuanza maisha yako upya. Ninachoweza kusema kwa mimi labda inaweza kuwa tofauti na watu wengine kwa sababu mimi ni mtu ambaye natafuta pia maisha yangu mwenyewe. Sitegemei sana mtu. Kwa hiyo ilipofikia hatua ya kusema niondoke, ilikuwa ni rahisi kwa sababu najua wapi naweza kwenda kuanzia maisha. Lakini niseme pia hata ningekuwa sina kitu, mimi ni mtafutaji, ningeweza kuamka tu na kwenda kutafuta tena kitu kingine kuliko kuendelea kukaa sehemu ambayo sina furaha nayo. Hivyo ni baadhi ya hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanawakuta wanawake, unakuta tu wanaendelea kukaa, wanapigwa, wananyanyasika, wanaletewa saa nyingine mpaka wanawake ndani ya nyumba, wanakaa wanashindwa kuondoka. Uoga, kutokujiamini ndio vitu vinavyosababisha watu wanakuwa wananyanyaswa. Lakini ukiitambua thamani yako na kuamua kwamba mimi nina thamani kuliko haya maisha nayoishi, tunaishi mara moja tu, hatuwezi kuishi mara mbili hapa duniani. Kwa hiyo ukiruhusu mtu akachukua thamani ya maisha yako kwenye dhamana ya mikono yake, basi utaishi maisha ambayo hayana furaha siku zote za maisha yako.
Faida nini kipesa au faida kivipi?
Okay, ninaposema mahusiano ambayo hayana faida haimaanishi faida ya kifedha. Sio faida ya kifedha, ni faida ya ule utu na thamani. Faida inaweza ikawa kitu chochote, sio lazima iwe hela. Kitu chochote kinachokunufaisha maisha yako ni faida kwako, hata kama sio pesa. Na kwa sababu mara nyingi kwenye mahusiano watu hawafati hela. Mnapokuwa mnapendana, hampendani kwa ajili ya pesa.
We JD. Kweli?
Inategemea watu wanapendana vipi, lakini mimi sipendaniagi watu kwa ajili ya mambo ya hela. Huwa ni mapenzi. Kwa hiyo sitegemeagi faida ya pesa kutoka kwa mtu, na ndio maana nafanya kazi mimi ili
Ya pesa. Upate unachokitaka.
kupewa ni jambo zuri, lakini si mtu anaweza kukupa kwa mapenzi, sio kukupa kwa sababu anakununua. Unaposema unategemea faida kwenye mahusiano, ina maana unataka kununuliwa, unafanya biashara.
Ya pesa.
Kwa hiyo unaposema kwamba sitegemei faida na sio kwa ajili ya hela, ni kwamba tunapendana. Ikitokea mtu anakupa ni kwa sababu mnasaidiana wote. Na mnapokuwa mke na mume, hata wewe unafahamu kwamba si mtu mmoja tu anatakiwa kutoa, kwa sababu kibinadamu sio kila siku mtu anakuwa nacho. Kwa hiyo mume anatakiwa kutoa na mke anatakiwa kutoa 50-50, au mwenye nyingi zaidi anaweza kumsaidia mwenzake, na hiyo ndio njia ya kupendana. Mkipendana mnasaidiana kwenye shida na raha.
Wanawake Live.
Tunaendelea na Wanawake Live na sasa hivi tunakwenda sasa kuzungumzia hali ya sasa ya mwanadada superwoman pambanaji Lady Jaydee, ambayo kiukweli sidhani kama wewe hujasikia, hata kama uko kwenye mitandao ya kijamii, TV, redio zimeripoti sana kwamba sasa hivi bwana taifa letu lina shemeji. Sasa hebu kidogo kwa upande huo JD, unajua ni serious kabisa, wanawake wengi ile kumove on, anaweza kafanikiwa kuondoka kwenye ndoa yake ya kwanza, lakini kuingia tena kwenye mahusiano mengine tena kwa mtu ambaye anajulikana kiwango hiki, sijui kwa upande wako unaionaje, lakini zaidi ya yote tumekuona ni mtu ambaye umekuwa na furaha isiyo na kifani. Yaani sura yako inaonyesha hali yako, afya yako iko vizuri, umenenepa, umependeza, inaonyesha kabisa kwamba ni mambo mazuri, mambo mazuri. Uhusiano ambao uko nao una afya. Maana tumetoka kuangalia ambao hauna afya. Sasa wenye afya, hebu tupe kidogo.
Mahusiano mengi, asante.
Hongera.
Mahusiano mengi mwanzo yanapoanza yanakuwa na afya.
Hata yale yalikuwa na afya.
Afya pengine baadaye inaweza ikabadilika ikaanza kusuasua ikapata malaria hapo katikati na nini.
Hatuombei lakini.
Hatuombei mambo mabaya, kwa sababu siku zote unapoanza relationship mpya unakuwa na furaha, mnakuwa mnapendana na hauombei kitu kibaya kitokee hapo mbele. Na vile vile hauwezi kusema kwamba nisiwe kwenye uhusiano mpya kwa sababu niliwahi kuumizwa huko nyuma. Kwa hiyo utaishije sasa bila kuwa na mahusiano? Kama binadamu kila mtu anataka kupendwa, anahitaji kuwa na mwenza ambaye watakuwa wanashauriana katika mambo mbalimbali. Na vile vile kwa jamii watu wanakuwa wanakuangalia kwamba umeachana na mtu fulani, ngoja tuone sasa. Kwa huyo uliompata unafikiri ndio itakuwaje? Lakini mwisho wa siku hata wao wana mahusiano yao ambayo tayari yalishagawahi kuharibika na wakawa na mtu mwingine. Kwa hivyo wasiwe wanasahau sana kwamba Lady Jaydee pia ni binadamu. Wakumbuke mimi ni Judith Wambura, ni binadamu na moyo.
Unapenda?
Naumia, napenda, nalia, nacheka kama wao yanavyotokea. Kwa hiyo kwa nafasi yoyote, kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yangu, waache kitokee kwa wakati huo, kwa sababu ndio nafasi yangu wa hilo jambo kutokea. Na ikitokea pia hivyo vimeshindikana, tutapata vingine, tutaendelea na maisha hapo mbele.
Aise.
Na swala ni kwamba sioni kama nimewahi sana kuwa kwenye mahusiano kama watu ambavyo wamezungumza, kwa sababu tumeachana kama ni mwaka wa pili unaenda na nusu, na sitegemei kwamba watu walitaka nikae miaka 10 bila kuwa na mtu mwingine. Kwa hivyo nafikiri ni kipindi kirefu cha kutosha, hata kama ni kukutana na mtu mpaka mkafahamiana na kuamua kuweka mahusiano yenu wazi. Sio kitu tu ambacho kilitokea overnight, kwamba leo tumekutana basi kesho tuende tukatangaze kuwa mimi na wewe ni boyfriend na girlfriend. Mpaka tumefikia hapo kwamba tuko tayari watu wafahamu, ni kwamba sisi wote wawili tulishajadili na kuona kwamba tuko tayari iwe hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho tumeamua kitadumu kwa muda. Na tunaomba Mungu aendelee kutusaidia, sio kiwe kwa muda, kiwe milele ikiwezekana.
Matatizo yalivyotokea ni haina muda mrefu, haijafika hiyo miaka miwili JD. Kama unazungumzia swala la muda, na kwa sababu kweli watu wengi wanauliza mbona haujachukua muda mrefu, faster faster tu ume move on, una mtu mwingine au ulikuwa naye kabla?
Mara nyingi matatizo yanapotokea ndani ya watu wa nyumba, mpaka yanapofika nje inakuwa ni muda umeshaenda. Yaani mpaka yafike nje ni kwamba ndani mle yalishatokea sana, kiasi kwamba mmejaribu kuficha, mmejaribu kuficha, lakini pale yanapokuwa watu ndo wanayasikia, yani pale inakuwaga vitu vishaharibika muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona ni juzi tu au ni mapema, kwa sababu ndio muda ambao wao wamefahamu.
Walifahamu.
Lakini tulikuwa hatukai tena nyumba moja tangu mwaka 2014 Julai, na huu ni mwaka 2017.
We, 14.
Tangu mwaka 2014
Lakini mlikuwa mnafanya biashara pamoja.
tulikuwa tunaendelea kufanya biashara pamoja. Tulikuwa tunaendelea kufanya baadhi ya kazi pamoja, lakini kwa sababu mimi ndo niliondoka nyumbani, niliondoka tangu mwaka 2014. Kwa hiyo hatukuwa pamoja hapo. Na hapo mpaka kuondoka kuna mwaka mwingine wa nyuma ambao ni tangu 2013 kulikuwa na matatizo ambayo ni ya
Yale ya kulala mzungu wa nne.
Kila mtu kulala sehemu yake. Kwa hiyo ukianza wala hata sio kitanda kimoja.
Sio mzungu wa nne, sio kitanda kimoja. Maana hapo JD kuna watu wengi tunalala mzungu wa nne na vitanda tofauti.
Kwa hiyo na wewe pia.
Twende, usiaweke huko.
Kwa hiyo ndio maana nasema mtu mara nyingi anaangalia pale.
Kwa hiyo umepitia maisha hayo kabisa.
Umepitia
Ya sio tu kulala mzungu wa nne kwenye kitanda, ila pia kulala separate, na mkitoka nje ni mume na mke.
separate rooms. Kwa sababu si bado mnakuwa mko kwenye matatizo lakini hamna uhakika kama mnataka kuachana. Kwa hiyo inabidi muendelee kumaintain ile kuwa mko pamoja. Lakini inapokuwa imeshindikana kabisa ndo inabidi watu wafahamu. Kwa hiyo nikianza kuhesabu miaka inaweza hata ikafika miaka 3 hata labda.
Lakini wakati ule JD we
Inaweza kufika.
I say, lakini katika kile kipindi, yani kwa experience umepita katika kicho kipindi, ni kipindi ambacho kikoje yani?
Sio kipindi kirahisi sana kwa sababu fikiria unaishi ndani ya nyumba na mtu ambaye huna mapenzi naye. Kwa sababu mnapokuwa mmeshagombana imefikia hatua hiyo ya hata kutoku share room moja, ni kwamba hamna mapenzi tena. Sasa swala la kuishi nyumba moja na mtu ambaye huna mapenzi naye kabisa ni adhabu kubwa kuliko adhabu yoyote ambayo unaweza kuipata hapa duniani.
True.
Kwa hiyo unajaribu, unajaribu, lakini kama hamna mapenzi ni hamna mapenzi. Na sio swala la kumlaumu mtu yoyote, swala la mapenzi kuisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea mtu akakufanyia mpaka ukawa hauwezi tena kumpenda, hata kama ulikuwa unampenda kiasi gani, kwa sababu moyo waga unachoka. Alafu watu wanasema kwamba labda JD amewahi kuonyesha kuwa yuko na mtu mwingine, labda alikuwa naye tangia hapo nyuma, labda kwa sababu mimi ni maarufu zaidi kuliko mwenzangu. Lakini kwenye masuala haya hivyo, yeye ndo alianza kuwa public na ilikuwa kwenye magazeti tangu mwaka 2014 huo ambao nili move out kutoka kwenye nyumba. Nimekaa miaka yote hiyo miwili sijawahi kuonyesha kitu chochote, na watu hawajawahi kuona kitu chochote cha kwangu mimi, kwa sababu ya heshima yangu na jinsi ambavyo nalinda jina langu. Lakini na pia sikuwa, huwezi kuwa unaanza kuonyesha kitu ambacho huna uhakika nacho, kwa sababu ile inakuwa kama ni kukurupuka, unataka kuonyesha watu uko okay na bwana, afu tena sasa baada ya siku mbili kama huyo bwana uko naye tena. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka kuweka vitu vyangu sawa, nijione niko sasa niko tayari. Yaani na hata kama mtu ambaye unataka kusema ndio utoke naye ili watu waone, kwa sababu mwisho wa siku lazima nitamficha wapi, na mimi kila mtu ananiangalia. Kwa hiyo nikiwa naenda sehemu kama na boyfriend nisiende naye, itabidi niende naye. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tu wangekuja kumfahamu. Na kuliko wamfahamu kwa njia mbaya, basi wamfahamu hiyo kwa njia nzuri ambayo nimeamua wamfahamu naye. Lakini sijawahi, ni wakati mwafaka.
Tunamshukuru sana kwa kuwa nasi ndani ya Wanawake Live, na imani wengi tumeweza kujifunza kutoka kwa Superwoman Lady JD. Sasa naomba nikuache na swala zima la mwanamke piga kazi. Sisi tunaendelea na mafunzo ya aina mbalimbali za miradi ya ufugaji, ya kilimo na zaidi sana namna ya kuanzisha na kusimamia biashara ya aina yoyote. Lengo ni wewe uweze kukua kibiashara. Wakina mama wengi tunafanya biashara kwa kutumia nguvu kubwa, tunafanya biashara zetu, miaka inaenda inasogea, lakini mafanikio ni kidogo sana. Kwa hiyo tumegundua ni kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha ya usimamizi wa biashara na fedha. Hivyo tunakukaribisha. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Kinondoni, Tegeta Nyuki, au unaweza kutupigia 0783 13 77 77 kwa ajili ya usaidizi zaidi namna ya kuweza kupata maarifa mbalimbali ya biashara. Tunakukaribisha sana. Mimi nakuacha nao HC ambao wanatusapoti ndani ya Wanawake Live. Wao ni pedi mama wa pedi zote, na vile vile wana diaper bora HQ, diaper za watoto. Kwa hiyo mimi na wewe tuonane wiki ijayo ndani ya Wanawake Live. Muda ni kama ule ambao tumeanza leo hapa hapa. Kama kuna superwoman yeyote ambaye ungependa ashiriki nasi ndani ya Wanawake Live, usisite kutupigia simu au kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram at Joyce Kiria Superwoman. Till next time.
Diapers za HQ laini, haimchubui mtoto. Bidhaa hizi ni bora sana, unaona nyembamba hivi. Na mimi kama kawaida yangu nataka wale Tomaso waone. Nachukua haya ni maji, ni mengi.
Sasa utatafuta. Na naweza kuendelea kuweka hayo. Utatafuta, utakamua, uwezi.
Jamani. Wewe dada Selina.
Na ukitaka ndio, naomba tuongeze watu wajue kuwa inabeba kwa ubora.
Kweli?
Unajua, naombea ndugu watazamaji, bure ya ghali. Ya kwetu kweli sio tunajisifia. Mnaona.
Si tumeona maji tuliyoongeza.
Tunaendelea kuweka maji glasi zima, inaendelea kwenda. Mwisho itanywa mpaka itaona sasa nimekuwa mtoto atalemewa. Kwa hiyo siache mlemee mtoto. Kwa hiyo ukiona imeshajaa utatoa, utamvalisha nyingine, lakini inabeba kwa ubora. Kitu tunachojisifia haikurudishi unyevu. Utatafuta, tafuta, utakamua, labda uchane.
Kabisa. Kabisa. Jamani.
Mimi ni mama wa Kitanzania, nina wajukuu, napenda watoto wavae vitu vyenye ubora. Hao wengine ni wajukuu zangu, wavae vitu vyenye ubora.
Sawa.
Vina ubora sana. Hapa utalala hata usingizi hapa, huwezi kupata unyevu.
Yaani sana. Haya, maji yamezidi kukauka.
Tumeweka maji kikombe kizima.
Yaani hii ni huduma, naiona zaidi ya huduma, sio biashara. Kwa sababu kama unaweza ukatoa vitu ambavyo vina ubora wa kiwango hiki, basi haufanyi biashara, unaihudumia jamii.
Mimi nimeshasema kuhusu HC Pads, sijaiga product ya mtu, sijaiga bidhaa ya mtu. Nimekwenda nikimuomba Mungu akanifungulia mpaka nikaweza kutengeneza bidhaa hii kushirikiana na watu ambao tunafanya naye kwenye kiwanda. Bidhaa zetu ni HC na utakuta address yetu hapa, proper address. Mpaka namba yangu ya simu ambayo wanatoa kwenye kipindi iko hapa. Yes, sisi tuna bidhaa mbili tu za pads. Tunayo HC na tunayo Cherisho. Na hatujatoa bidhaa zingine zaidi ya hii HC, na ya kwetu ina jeni hapa. Kwa hiyo uangalie sana. Alafu ya kwetu kwanza ina international standard ISO. Hata ukienda dukani ukakosa hii HC, nunua Cherisho, bado ubora ni ule ule. Utakachopungukiwa tu pale ni ule ubaridi. Lakini ubora haivujishi, haikuachi na harufu mbaya, ni ubora mmoja. Kwa hiyo naomba kama huko unayegushigushi vitu vya watu aache, kwa sababu itamgharimu.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.